Ulivyofanya tendo la ndoa na mumeo siku hii, usirudie tena.
NOLELA.
Kulikoni tena kijana wangu?
Hamna kitu baba. Hamna kitu.
Usinifiche, niambie, mimi ni baba yako. Inavyoonekana una tatizo sana moyoni mwako. Hebu futa machozi uniambie.
Kweli baba. Kuna binti mmoja nampenda sana, lakini yeye hanipendi.
Pole sana kijana wangu. Wacha nikwambie swala moja la msingi katika maisha yako yote. Ukimpenda mtu asiyokupenda, achana naye.
Lakini mimi ndiye ninaoumia baba.
Hebu nionyeshe kwenye mwili wako wapi wenye matatizo.
Sipaoni baba.
Basi funga nafsi yako na uombe dua kila siku kwa Mwenyezi Mungu umpate mtu unayempenda na yeye anakupenda kwa dhati. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Bibi.
Karibuni marafiki zangu.
Asante.
Sasa nilikuwa nawafikiria sasa hivi.
Mbona alivyo?
Kweli? Unaona leo mmechelewa kuja.
Si unajua tena.
Karibuni marafiki zangu.
Asante.
Mbona sielewi? Naona mna furaha sana leo.
Ni kweli shoga yangu. Tuna furaha tena isiyo ya kifani.
Unamaanisha nini kweli?
Shoga, ukiona kijana anahitaji kuja hadi kwenu, jua ana thamani kubwa sana kwako.
Tena shoga, una bahati na usilalie mlango wazi. Unapendwa na yupo tayari aje hadi kwenu.
Sielewi.
Anachokisema huyo ndo anamaanisha hivyo hivyo. Yaani anakupenda, yaani ikiwezekana hata leo alete posa.
Posa.
Na isiyo bahati ningeipata mie. Sijui ingekuwaje kwa kweli. Wala nisingeichelewa.
Kweli?
We posa kitu cha mchezo? Bibi huyo.
Wajukuu zangu. Karibuni.
Asante.
Nimepata mshtuko. Semeni basi nani huyo? Nimesikia mtu anataka kuja kuleta posa na aje.
Hamna kitu bibi, njoo kae basi.
Atakuja tu bibi.
Mwali wangu nasubiri posa kwa mwali wangu. Leteni posa hiyo mjukuu wangu apate mtu.
Bibi, mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hicho?
Eti bibi, kila siku watu wanakuja hapa lakini hatumuoni mume wetu. Kwani yuko wapi?
Hata mimi bibi siwajua watoto wako zaidi ya mjukuu wako Ngaya tu.
Kwa nini nyie watoto leo? Kwa nini mmeniuliza hivyo leo?
Bibi, sisi tumekuuliza kwa sababu hatujamuona.
No
Wajukuu zangu,
NOLELA.
Na mimi nilikuwa kijana, wasichana kama nyinyi mnavyosema nyinyi watoto wa siku hizi. Na mimi nilikuwa msichana kama nyinyi mlivyokuwa wasichana.
Mama, kuna nini?
Hivyo NOLELA, unataka niongee nini labda utanielewa? Au labda niongee lugha gani uende labda ukafahamu?
Kwani mimi nimefanyaje?
Hujui ulichokifanya? Nakuuliza, hujui ulichokifanya? Eh? Pale ulisimama na nani yule?
Sasa mama, yule mimi si mchumba wangu.
Eh?
Mchumba wangu.
Hivyo NOLELA, hivyo mwanangu una akili timamu wewe? Na ndio maana nimekuuliza niseme nini utanielewa. Nilishakukataza kitendo hiko. Sitaki uwe na mvulana, sitaki uwe na mwanaume wa aina yoyote.
Sasa mama, mimi nitaishi vipi? Kwa hiyo ina maana nitakuwa sina familia, sina mume wala sina mtoto.
Nani alikwambia maneno kama hayo? Tambua kwamba una siri nzito katika ukuaji wako. Wewe unalijua hilo?
Ni siri gani hiyo mama?
Ya nini unataka kuijua wewe?
Si nijue.
Hivi kwa nini unashindwa kutumia akili kusema mama yangu ananiambia kitu kama hiko, mimi nimfuate? Unalazimisha nini?
Si nijue.
NOLELA, nakwambia usinifanye nikakufanyia kitu ambacho watu wakaja kanilaumu. Lazima uwe mwepesi wa kunielewa mimi mamako nataka nini.
Sawa mama, nakuelewa, lakini lazima uniambie sasa mimi mama nitakaje hivi?
Hivyo wewe unataka nikwambie nini?
Umba. Ni siri gani mama yuko katika moyo wako?
NOLELA binti yangu, mama yako nishapika, kapakue chakula tuje tule mwanangu.
NOLELA, vipi? Kuna tatizo gani? Mbona upo hivyo? Naomba uniambie kuna tatizo gani? NOLELA.
Bora tuachane.
Tatizo ni nini? Mbona uniambii? Eh? Kama tatizo ni posa, mimi nitatoa NOLELA. Lakini usitamke maneno haya.
Sio posa Janga. Mimi nakupenda sana. Na mama yangu nampenda pia. Samehe Janga.
NOLELA.
Samehe.
Usilie. NOLELA, usilie. Usilie NOLELA.
Bora tusitishe mapenzi yetu.
NOLELA.
Mwanangu Janga, mbona unasikitika kila siku uishi kulia? Eh? Tatizo nini mwanangu? Nieleweshe kinachokusibu mwanangu. Mwanangu Janga, mbona unakuwa na masikitiko unalia kila wakati? Tatizo nini?
Tatizo ni NOLELA shangazi. NOLELA ananifanya muda wote nalia. Muda wote natokwa na machozi. Nilimwahidi kuwa nitamuoa. Na hiyo ndio sababu ilomfanya asitishe mahusiano na mimi. Lakini shangazi, NOLELA mimi nampenda. Nitafanyaje?
Sawa, nimekuelewa. Ni kuhusu NOLELA tu. Hilo swala nakuomba niachie mimi, shangazi yako nipo. Sintapenda kukuona kila siku unalia kwa sababu ya NOLELA. Kuanzia leo swala lako nitalitengeneza mimi kama alivyoniachia marehemu kakaangu. Sawa mwanangu?
Nimekuelewa shangazi.
Futa machozi mwanangu. Mimi shangazi yako nipo. Nitasimama kidete mpaka utamuoa NOLELA. Sawa, futa machozi mwanangu.
Sawa shangazi.
Shangazi yangu, kuwa na furaha.
Sawa.
Karibu mzee Marogo.
Asante dada.
Karibu sana.
Nimeitika wito wako.
Sawa, nimekuita upeleke hii barua ya kijana wangu Majanga kwa mama NOLELA upeleke.
Janga nataka kuoa? Lakini mimi dada naomba ungemtafuta mtu mwingine. Mimi kazi ya ushenga sitoiweza. Hii kazi mnaonipa ni ngumu. Unajua mshenga siku zote anakuwa anapata lawama, watu wakigombana saa 8 za usiku inatakiwa wewe uweke sawa.
Sawa mzee Marogo, mmekuelewa, lakini nakuomba sana peleka hii barua kwa mama NOLELA. Janga mwanangu halali akimfikiria NOLELA. Nakuomba sana.
Nafanya hivyo kwa heshima yako. Na pia Janga ni kijana mwenye nidhamu sana. Ni kijana mwenye heshima.
Asante sana mzee Marogo. Asante.
Kiroho safi.
Sasa Nakusubiri.
nikirudi huko nakuja.
NOLELA! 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 We NOLELA!
Hodi hodi wenyewe.
Karibu.
Hodi wenyewe.
Karibu.
Haya, habari za hapa?
Ah, nzuri tu za nyumbani.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Karibu.
Nashukuru nimekukuta.
Ndio.
Nilikuwa na mzigo nimetumwa. Ni ulete.
Mzigo?
Naam.
Umetoka wapi na ni wa nani huo?
Mzigo wenye heri na baraka. Nafikiri nikiutoa tu mbona utapiga vigeregere.
Haya, hebu tuone.
Huu hapa, naomba upokee. Mama NOLELA, unajua kabisa kimila chetu kwamba kitendo cha kuchana majani yaliyoletwa posa ya binti yako ni kumtia nuksi.
Kwani huna kazi ya kufanya? Nakuuliza, huna kazi ya kufanya?
Lakini mimi nimetumwa.
Utumwa wewe jini. Sikiliza wewe mzee. Wewe huna watoto kuposea? Ama kijiji chetu hiki ni kikubwa. Hukuona mabinti wakutaka kuwaposa ila mwanangu NOLELA sio? Sikiliza, chukua takataka zako. Shika, nenda zako. Hebu niondolee kelele zako. Jinga mkubwa.
NOLELA.
NOLELA wangu uko wapi? Ah. We NOLELA we! NOLELA! Jamani mwanangu uko wapi jamani nyie? Ah. NOLELA!
Miaka fulani baba yangu alinihadisia, kuna binti fulani alimpenda na kumhangaikia, kwa jina alikuwa anaitwa NOLELA. Alimpenda na vitu vingi akampa.